Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons, mbele yupo Jeremia Juma Mgunda akiwa sambamba na Messi Roland Atangana. Hiki ni kikosi cha JKT Tanzania, Ismail Salehe yupo langoni. Hawa wote wako hapa katika kuhakikisha kwamba alama tatu anazitetea. Karibu sana uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Magulu ni goal kick. Uko pale ni Sixtus Robert Sabilo. Sabilo anaingiza cross ile inaunganishwa na Daniel Ruben Lianga. Iona
Kazi kubwa sana kaifanya Sixtus Sabilo, aliweka vipas kwa Dani Ruben Lianga
Enye anainua cross ile, cheza ile. Ismail Saleh anakuwa ni mtihani mgumu sana kwa Ismail Saleh. Alisogeza kidogo tu na kuinua mpira ule Salum Mashaka Kimenya na kucheza kipa anataka kucheza. Amepima mwenyewe ile inaingizwa, lakini ikataa, bado iko ndani ya uwanja na kutwa kwenye offside. Bendera kilikuwa juu, line 1 yule. Aliondoka namna hii akatoa cross ile na akiwa bado yuko kwenye eneo lile lile, mpira ulirudi tena akiwa katika eneo lile. Hata hivyo pasi ilitoka wakati yuko onside.
kabisa.
Bila shaka walistahili kuendelea kucheza huu. Ameona kucheza naye Mashaka Salum Kimenya. Ni goal kick. Edwin Charles Balua achiwa mkwaju ule ambao unakuwa ni off target. Huyu ni Ndemla amecheza juu kwa Sixtus Robert Sabilo. Naingizwa cross ndani ile, mpira uko kwenye kamba. Oh, surprise! Hii ni Dafina, ikiwa zimesalia dakika chache tu kwenda half time. Move ilikuwa hapa. Said ya Miss Juma Ndemla akacheza na Sixtus Robert Sabilo, akamwona David Bryson ambaye akachagua kuiweka katika eneo ambalo alimuona akiondoka Yona Amos na mpira ukajaa kambani. Wako dhaifu hali safi ya ulinzi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Kati anafanya Sala Amos Yona, zikawa dakika 45 za pili ambazo ni zaheri kwa Tanzania Prisons.
Ana kasi, ana spidi, alifanikiwa fanya ile turning, lakini pasi ya mwisho ikawa haina faida.
Ayachia mkwaju ule kwa ni goal kick.
Na hichi Zabona Mayombya, na hichi ndicho ambacho anakimisi.
Aliunganisha ile Mayombya.
Alifanikiwa, aliweka keke kwenye njia Zabona.
Najim Benjamin Magulu anaingiza cross ndani ya box, cheza header ile. Top scorer wa msimu uliopita championship. What a header, ilikuwa ni nzuri, vipimo tu vimezidi. Chini chini kwa Beno Halfan Gaza. Ngasa ni goal kick. Faida na kwa Prisons inapambanisha hii hapa Ngasa.
Lango la JKT Tanzania Prisons.
Ameanza chap Mayombi anapambanisha ndani ya box. Oh. Nyantini jaribu Mwaituka. Sabu aliyoifanya Prisons na shida. Anakwenda nje.
Mambote Bashi, Mkongomani huyu,
Anakwenda nje Ngasa.
toka Mtanzania anaingia Mkongomani.
Gongo wa kisigino na imekubali. Na achia mkwaju ulo. Achi. Kukataa inawezekana anakuwa amekukataa mazima.
Walijenga shambulizi zuri. Edwin Barua aliweka chini chini, alikuwa na press tu Jeremia Juma Mgunda, ilikuwa ya moto sana ile. Oh, alikuwa na press tu Jeremia Juma Mgunda, mpishana nayo.
Unajua kwenye jezi unaweza ukaandika jina upendalo wewe, hakuna kanuni na kulazimisha kuandika lile jina ambalo. Kwa upande wa JKT Tanzania weka ile, wow! Wow! One level scoreboard kwa bao la viwango vya juu Tanzania Prisons.
Ilipigwa ndefu, what a header.
Wow! Ni kiwango cha juu sana kichwa hiki, level ya dunia. Ikampoteza mazima Ismail Saleh. Itakiwa muda mrefu sana. Wow, pasi ya kikatili Edwin Charles Balua. Oh. Tanzania kwamba sisi ni Tanzania Prisons. Edwin Charles Balua aliingiza hii.
Alikuwa onside, ilikuwa ni kugusa tu kwenye kichwa na
Jumanne Elfadhili ni mkaza, tuma mpira mrefu ambao unakwenda mikononi mwa Ismail Saleh moja kwa moja. Oh. Cheza kipa. Cheza mpira amempiga kipa. Amewahi kwa kipa.
mpira mkubwa uliopigwa na Yona Amos. Fanya safari Mambote Bash, linda mlango Ismail Saleh tokea kucheza ta nafasi, alikuwa tafuta nafasi Mambote Bashi mrefu akijaribu kuinua mguu wake, lakini linda mlango akawa kwenye timing na kumpoteza zile timing zote.
Hapo wenyewe wenye himaya ni kama ameseti Maranya Richard Daniel.
Maranya nampa mlinda lango Amos Siona. Dakika tatu zimekwisha zilizoongezwa. Ni alama moja muhimu kwa JKT Tanzania katika mchezo wa ugenini mbele ya Tanzania Prisons. Dakika 90 timilifu, Tanzania Prisons 1, JKT Tanzania 1.